Toka! Ni wewe umemwambia. Ni wewe umemwambia tunawaga na
Nimekuja naye akiwa mzuri. Nimepata akiwa mzuri.
Sasa ni mambo gani
Sasa ni
Nimekuja naye akiwa sawa.
mmeleta?
mambo gani hii sasa?
Nimekuja naye.
Niachilie.
Ngoja go.
Niachilie.
Achana na mama, si umempiga.
Hii hadi
Si ni mama yangu, toka hapa.
Si umempiga.
Achana mama.
hadi amka.
Si umempiga.
Sasa ona.
Sasa ni mambo gani mmeleta?
Sasa ona mambo yenye mnaletea mama.
Tumwekelee kwa kiti dadi. Sasa ona, na mama ametoka hospitali juzi. Wewe na mtu huyo wa kamera umekuja huku. Sasa mnataka kufanya nini?
Ah, God is great guys. Naona our Maish amefika. Maina, umefika haraka sana. Asante sana.
Nimekuwa nimetokea kazi ukanipigia simu.
Ni kama unakuja na mvua, sioni mvua.
Inanyesha.
Nimekuja kwenu, nikasema nikuje kwenu. Sijui kama unaweza songa hivi ndio tukuone vizuri. Yeah. Yes, Maish. Nimesema nikuje huku kwenu.
Nimefanya vizuri.
Sijui kama nimekosea.
Hujakosea.
Sijakosea.
Naona mpaka mama amekuja. Hata tujaonana naye.
Oh, hamjaonana for Charity umemwacha wapi?
Tumekaa.
Sababu ndiye amefanya tufike huku.
Charity nimeacha akichota maji aingie kwa bathroom.
Oh, mlikuwa na yeye kwa nyumba ama?
Tulikuwa na yeye. Tulikuwa na yeye kwake kwa nyumba.
Si umesikia mama? Umesikia?
Yeah, nimesikia.
Si umesikia alikuwa naye kwa nyumba.
Ulikuwa
Sasa mama, naweza enda wapi?
Eh? Hata kama anakataa.
Huku huku nikiambiwa nirudi hata wewe unajua. Mambo imekuwa ngumu.
Sasa na nimesikia hapa uko ni ati amekuwa bibi yako, hivyo ni kusema nini?
Ah, hajakuwa bibi yangu. Hiyo yote ni maongo mama.
Na kwa nini wewe ni unadanganyana wewe?
Mama hiyo hapana.
Sasa nadanganyana nini? Si ma'am, last time yenye nilikuja huku kwako si ulinifukuza na ukasema ni uongo.
Nilikufukuza kwa sababu
Sasa Maina, si uambie mamu ukweli. Ambia mamu ukweli, wacha kushinda ukipeleka mamu hivi hivi.
Mama wewe unajua mambo vile uwanga inaenda huku.
Hebu muulize aje before hata tuendelee.
Kila wakati
Nimemuuliza swali rahisi. Ametoka wapi? Ameenda charity wapi? Akasema aje? Ametoka kwa nyumba ya charity. Alikuwa anafanya nini huko? Atuambie.
Kawaida nikitokea lazima nipitie huko kunywa kachai, alafu sasa ndio niende. Mara mingi nalala kwa rafiki, hata rafiki sasa hata amechoka na mimi kila wakati kwenda kwake kulala.
Sasa ukarudi kwa nyumba ya huko kwa Charity huko, sasa ndio unalalaga.
Na hapana, sije mama unishiki. Nikitokea kazi lazima niende niangalie huyo binti yangu, hata wewe wajua napenda huyo binti yangu sana.
Na hiyo maneno sasa hii maneno nimeona imekuwa kubwa
Kuliko
Sasa unadanganya mamu kwa nini Maina?
kwa sababu
Mpaka manguo si tulienda tukapata mpaka manguo yako umepeleka huko kwa Charity. Kwa nini unadanganya mamu?
Ukienda sasa kuna ziko si niliondoa.
Na hiyo time ulikuwa umepeleka manguo huko kwa nini? Kwa nini ulienda ukakaa kwa Charity?
Wakati huo hatukuwa tumeongea na rafiki yangu niende nikakae kwa hiyo muda mrefu hivyo. Nilikuwa nadhani nitarudi kwangu, lakini wakati ulileta fujo, nikaona hata narudi kwako kufanya nini?
Siwaambie mama hata tulikupata kwa kitanda ya Charity.
Hakuna. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo tu.
Unasema ni uongo na mpaka tulikupata hapa na Senior Dave. Kwani ni kitu yenye ni ya nini? Ni ya siri. Ni kitu tuliona. Unadanganya kwa nini?
Maina, kuna pahali tunaambiangwa, kuna pahali miiba ikifika hawezi ukaificha tena.
Mna poison mom kwa nini?
Na mimi nikiangalia hapa, ongea ukweli, ambia your mom vyenye uliniambia kwa kamera.
Hiyo ni kweli. Kwani nilikuambiaje? Mimi hakuna vitu nilikuambia.
Maina, mama Maina. Nasikia aibu kutaja hii maneno kwa mtoto yako ukiwa, lakini nataka mtoto wako aongee ukweli kulingana na venye umemlea.
Maina
Kama umemlea akuwe akidanganya watu, aongee tu ukweli.
nimekulelea kwa kanisa, nimekulea kama wale watoto wengine. Sasa hii ni tabia gani sasa?
Ndio mama. Mimi mama sina tabia mbaya. Mama Charity ndio wewe hata wamjua ni mfujo. Fujo tupu.
Najuaga tu na hata ndio nilimfukuza kwa huko nyumbani. Juu niliona tabia yake hata sio mzuri, kuniaibisha mpaka kwa nini?
Si ndio?
Kwa kijiji.
Si ndio?
Eh?
Kila wakati ugomvi, ugomvi. Sasa hata sasa
Sasa mama una support Maina. Una support Maina na ako hapa.
Juu ni mtoto wangu, ni mtoto wangu.
Kwa hivyo mimi si mtoto wako na sina maana kwako.
Juu nimemlea na tabia mzuri, nimemlea kwa kanisa.
Sasa hiyo miaka Sasa nikuulize mama, hiyo miaka yote yenye tumekaa na Maina, mimi sikuwa mtu kwake.
Wewe ndio ulimharibu.
Kwa hizo miaka yote, kwa hivyo nimekuwa mbaya kwa hiyo miaka yote yenye nimekaa kwa hii boma yako.
Wewe tangu
Wacha nikuulize, Utasupport Maina mpaka lini?
Juu ni mtoto wangu, ni mtoto wangu.
Eh? Aki, wacha nikwambie, wewe ni mzazi na hata mimi ni mzazi.
Unafikiria huyu mtoto pahali ni mtoa? Mtoto nimelea na nimemsomesha mpaka hata kwa kanisa, nikamsomesha mzuri. Eh?
Lakini mama, wacha nikwambie, watoto uanga wanabadilika. Hata mimi sikuwa nadhania Charity anaweza fanya kitu kama hiyo.
Si wewe ndio unajua vile ulimfanya.
Sasa kwa nini unatetea Maina na ni kitu inaonekana mpaka watu wameshajua?
Juu ni mtoto,
Mami, wacha nikuambie.
juu ni mtoto wangu.
Hata kumwambia ati tukuja tujenge pale chini.
Eh.
Mahali ulisema patakuwa pangu.
Mm.
Atakangi. Nataka tu tukae town juu wanga ananikalia wakati ya huko.
Na huyu mwanamke ndiye hata nilikuambia wakati tu ulimleta tu roho yangu ilimkataa kabisa.
Nilikuwa umeniambia.
Ilimkataa.
Ulikuwa unaniambia.
Na hata ninakuwaga nimemchukia sana mimi. Eh.
Sasa mama, nikuulize, saa hii ndio unaongea hivyo? Karibu 30 years tumekuwa na wewe kwa hiyo boma. Kwa nini huku niambia hivyo saa hii ndio unaongea hivyo? Juu umesikia Maina saa hii ameshikwa na makosa ama juu nateta juu ya Maina saa hii ndio unaongea hivyo?
Mimi Maina huyu mwanamke wako ninakuwaga nimemchukia kabisa, kabisa. Mtu ameniaibisha kwa hiki kijiji.
Acha wewe, hata mimi huko.
Hata kwa familia sionekanagi kama mimi ni mtu, ni vile amenisabidhia.
Hata mimi huko hapa vika
Eh.
Okay, nimesikia umesema vizuri sana Mama Maina.
Mm.
Unatetea mtoto wako jini mtoto wako. Si ndio umesema?
Mm.
Swali yangu ni, ukiwa mzazi mzuri, unafaa kukosoa mtoto wako ama unafaa kumuingilia ama kumtetea wakati amekosea? Hebu niambie.
Hapana, yenyewe
Kwa sababu hapa nataka tuangalie kwa mara mbili.
Mm.
Huyu mtoto wako anataka kukudanganya, hakuna kitu anafanya na mtoto wake mwenye anafaa kukuita soso. Na wewe unasikiza na unataka turukie hii kitu juu. Uko sure tutawezana na hii kitu?
Mwambie arudi kwao, si yako na kwao mama.
Aende, athie saitani ino.
Sasa mama, unaniambia hivyo, unataka niende wapi?
We ukire ngoma ya biũ we ya guthukia muciĩ.
Unataka niende wapi?
We ni shetani tu.
Acha kumtusi
Mm.
Sasa mama,
mwambie mwele kahora. Aondokee.
Eh, basi aende, aende.
Okay, Baba Charity. Unataka kuonyeshana bibi yako ndiye ako na makosa?
Yeye ndiye ako na makosa. Ukiona mtu anakataliwa mpaka na mzazi.
Ni mara ngapi mimi nimekupata na ukaniambia unataka kufanya harusi na mtoto wako? Ambia mamako hivyo.
Ah, kuna mimi sikusema nitafanya.
Ongea ukweli bro. Mzee, ongea ukweli tafadhali.
Sikusema nitafanya harusi na bibi.
Hii. Why do you lie?
Mama yani, mimi ni
Ongea tu ukweli.
Na tukiita huyo Charity anaweza sema ni ukweli.
uongo. Anaweza itwa nijakataa.
Mm?
sasa Maina unakataa kwa nini?
Umesema umemwacha wapi?
Na mpaka nilikuwa hapa ukiulizwa na ukaniambia nifanye venye nitafanya na utaoa huyo Charity. Si uliniambia nifanye venye nitafanya nikikasirika? Eh?
Pia hata labda ako kwa njia anakuja huko. Hii mamu imenifika mwisho mimi. Sitaki mambo yake.
Aende. Si aende, we enda tu. Kwani huna kwenu?
Na mama unasupport Maina mimi niende? Kwa hiyo miaka yote tumekaa na wewe mama.
Ah, we thiĩ we tu.
Naona kama afadhali hizo, afadhali hiyo mali
Mama, na venye nimekuangalia huko nyumbani kwa hiyo miaka
Ah.
tumepeleka, wacha ikae, wacha ipotelee.
yote. Eh? Mama, na venye nimekuangalia nyumbani. Ile wakati yenye ulikuwa mgonjwa venye nilisimama na wewe alafu unaniongelesha hivyo mama.
Tabia yako ndio mbaya.
Alinipiga mpaka na Steve. Kunichapa.
Huyu Steve tu ndi kwa hivyo hata wewe mlikuwa pamoja na mama Charity mpige mtoto wangu.
Juzi alikuwa amenishika mashati huyu.
Ha?
Ananishika mashati, hata hii shati ya t-shirt alinirarulia.
Mlikuwa mmeshikania ndio mpige mtoto wangu.
Hebu kwanza shika simu uombe.
Mniuie mtoto.
Omba. Kwanza tuombe.
Hata siwezi omba, nasikia tu. Mimi sijui mimi hata niseme mimi. Eh? Sasa nikuulize, kwa nini unadanganya? Mama, sasa unaamini Maina hiyo mambo yote? Kwa nini unaamini Maina hizi story zote?
Ah.
Eh?
Maina no ndakwĩrire.
Unaamini Maina hizi story zote kwa nini? Eh?
Maina hata nilikuambia hii sio kitu kizuri. Nilikuambia Maina huyu sio kitu kizuri huyu. Eh, mtu akuniaibisha, kunikaibisha, kuniaibisha.
Sasa nilikuwa nadhania ati mama wewe ndio utanisaidia.
Eh?
Eh? Mama, hata nilikuwa nadhania ati juu ya juu wewe ni mama yangu tu, tumekaa na wewe tu, unakaa tu mama mwenye amenizaa, wewe ndio utanisaidia.
Ninakuuliza, kwani huna kwenu?
Eh?
Maina, kuna swali nataka nikuulize. Kwa nini uliniambia mamako amekufa?
Nani? Mama sikukuambia mamangu amekufa. Nakuambia anti yangu.
Unajua mimi nikaa niko na mama wawili, mama amenilea lakini sana sana my aunt.
Usiseme unasema hivyo juu ako hapa. Tuseme unasema hivyo juu ako hapa. Huyo hakuna kitu hawezi sema mama. Alikuwa amesema mpaka umekufa.
Wakati nilikuuliza story ya Charity nikakuuliza kama kuna kitu amechukua. Uliniambia vizuri sana. Mzee ndiye amebaki. Ni kweli. Kwa hivyo ulikuwa tu unacheza na maidi yangu.
Mzee, hapana, mzee ndiye ameondokea.
Unasikia mama?
Kwa hivyo hata mmeniua.
Labda ni confuse.
Unaua mama yako akiwa uhai.
Labda nili confuse.
Nakwambia mama
Ya depression.
Maina.
utakuja kulia. Unasema mimi ni mbaya na utakuja kulia.
Hii jina Charity imetoka wapi?
Ni mama yangu. Nimemuita mama yangu mwenye amenizaa.
Charity akizaliwa umekuwa ukiona?
Kabisa.
Akilewa umekuwa ukiona?
Kabisa.
Wacha nikuambie.
Eh.
Huyu naita mtoto wako ambaye una defend ni kama hana makosa. Kuna mambo inaendelea kati yake na mtoto wako. Na hiyo ndio ukweli yenye ujumbe yenye nilikuwa nimekuja kuongea huku kwa Iboma.
Mama, usidanganywe, usidanganywe mama. Hiyo ni kitu hakuna kitu inaendelea.
Hakuna haja udanganye mama.
Si ni penzi la mtoto, kwani mtoto?
Wacha nikwambie, anaweza kuwa mjanja kwa ile mambo amekuwa akifanya. Nitamrudia tu nimwambie, wakati mimba imefika miezi 7 huwezi ukaificha. Ni kweli mama?
Kweli.
Saa hii mimba imefika hiyo miaka, miezi. Na lazima tujue venye mtoto atazaliwa. Hatuwezi kubali mama mtoto azaliwe tukiona mambo yenye unafanya tukinyamaza.
Si wakati Tony, si Charity alikuwa na bwana.
Na nikakwambia last time, siwezi kaa chini ni kuadvise. You are like my dad. Unafaa kuni advise. Unakuja hapa juu unachukua your mom, venye tu ulikuwa unamdanganya ukiwa mtoto mdogo, bado umdanganye pia saa hii akubali. Sasa ona, unaanza kusema bibi yako ndiye mbaya, ili hali kusema tu kweli wewe ndiye mbaya.
Juu anaona amezeeka.
Unachukua mtoto wake, wamekuja wakachukua mpaka document title deed za shamba.
Mamu watauza tu.
Hizo hakuna mama.
Watauza tu kidanganywa hapo.
Mama, nimewahi uza shamba.
Hizo document watauza na Charity tu kidanganywa.
Wamechukua. Mama.
We danganywa na Maina kabisa na utakuja
Ile plot.
Na wacha nikwambie
kuniambia.
Mama, acha nikwambie, unaona ile plot?
kitu, nitakwambia mam, before usikize huyu, nataka kwanza utusikize na pia umusikize, ujue ukweli wa maneno uko wapi, na uangalie ni nani anaongea ukweli na nani anaongea akudanganye. Siko hapa kuleta ugomvi kati yenu, niko hapa tutafute amani. Please mam, nisikize.
Lakini wacha nikwambie, unaona hiyo madocument huyu ndio alibeba kwa sababu Maina hawezi toa hizo vitu kwa nyumba.
Wacha nikwambie mam, Maina ni kukuchanganya na kuchanganya.
Ndio ako nazo.
Okay.
Ndio ako nazo.
Alituambia vizuri sana yeye ndiye ako na hizo documents.
Hata
Mimi sina.
Na saa hii mpaka Charity anamdanganya venye atampea hizo vitu. We danganywa tu.
wacha niongee hapo kwa document. Ni kweli vyenye umesema, nakubaliana na wewe. Maina hawezi chukua document. Je, Charity anaweza chukua document?
Hata Charity hawezi chukua mama yake tu, mama yake.
Wacha kumkania. Si unakania mtoto wako? Wacha tuulize. Charity anaweza chukua document?
Hawa ni watoto.
Charity hawezi chukua
Hawa watoto ni wangu.
Peleke kwao.
document, labda baba yake achukue ampelekee.
Huyu mpaka kwao.
Charity aingiangi kwangu kwa bedroom.
Hata kama kwao.
Hajawahi ingia kwangu kwa bedroom. Ufunguo ya nyumba we mamu wewe unakuanga nayo. Hakuna mtu mwingine anakuanga na funguo ya hiyo nyumba yangu ya ile nyumba yangu yenye iko pale. Hakuna mtu mwenye ako na funguo. Huyu Maina tu ndiye anaweza ingia atoe hiyo document ama mimi. Na hiyo document nilikuja nikaingia na wewe mkaingia na Steve kwa nyumba. Hata sijui ni nini ulienda kuambia mtoto wangu. Eh? Juu hata saa hii Steve hataki kuniona. Ulienda kuambia Steve aje? Eh?
Wacha nikwambie, hawa watoto ni watoto wangu. Unasikia, ni watoto wa mtoto wangu.
Sasa mimi sina hata mtoto. Eh? Mam, saa hii unatetea Maina.
Nakwambia.
Hata huyo Steve sitaki kumuona mama.
Eh? Hebu sikia, si unasikia? Ndio nakwambia kuna vitu hujui.
Sitaki kumuona. Alini
Unasikia nasema ati hataki kuona Steve kwa nini? Juu huyu Baba Charity kuna kitu anajua. Mam utakuja kujua ukweli na mam utalia. Unasikia akisema ati hataki kuona Steve na ni mtoto wake. Si umesikia? Umejisikilia. Hataki kuona Steve na ni mtoto wake.
Okay, muulize ni kwa nini hataki kuona mtoto wake.
Kwa nini? Kwa nini?
Na ni nini hii ni nini?
Ha, kuna kitu unafichwa mam.
Mama, nakwambia si walinipiga na yeye.
Ulipigwa kwa nini?
Wewe si ulikuwa wakati huo.
Hii, muulize alipigwa kwa nini mama?
Hebu muulize mam.
Dave
We juu umewalea vizuri.
Alipigwa na Steve kwa nini?
Ushaisikia Steve amechukua mkono yake akapiga babake?
Lakini kwa nini hata walishikania aje ndio wapige Maina?
Wacha atuambie ulipigwa kwa nini? Walikuja kupeana.
Mama alitupata.
Wacha nikuambie, walikuja kuonyeshana mapenzi mbele ya macho ya Steve. Na akaambia Steve,
Mama, kwani mapenzi ya mtoto mama ni mbaya?
Sio baya, lazima mtoto umuonyeshe mapenzi ya baba.
Sio mbaya.
Lakini sio ati upande hiyo ingine.
Nasikia alikuwa anasema ati nilikuwa namvisha pete.
Kumweka pete na ni uongo, uongo tupu. Sikubali.
Ati pete.
Naweza valisha binti yako
Sina kwambia huyu
Sasa
pete.
mwanamke.
unadanganya mam kwa nini?
Sina kwambia.
Tumvalisha nani? Si hata Steve ndiye alitupa hiyo pete. Ukitaka kuvalisha Charity, ukimwambia mpaka utamuoa hata mnataka kufanya harusi.
Lakini wewe unawekelea mtoto wangu sana. Maneno mingi unamwekea, unamwekelea, unamwekelea.
Sikumwekelea mam. Mi simwekelei mam. Mi simwekelei. Mi nakuambia ukweli. Nakuambia hizi vitu zote wanakuficha, wanakuja wanakupoison akili mam. Kuna vitu wanakuchanganya ndio uanze kuniinukia.
Na ndio nilikwambia Maina, huyu mwanamke, ai, huyu ni mwanamke bure.
Lakini siku moja
Arudi kwao.
Eh?
Mwanamke akiwa mang'aa kwao tu.
Kwani una kwenu?
Heri kuishi na nyoka kwa nyumba.
Una kwenu?
niende kwetu kwa nini? Kwa hiyo miaka yote kwa nini hamkuwa mmenifukuza?
Ah, wewe hata nilikufukuza kitambo wewe, hata ndio
Eh?
Zile vitu tulikuwa
hukuelewa.
Lakini mi siendi.
tumenunua na yeye abebe.
Eh.
Siendi kama sina vitu
Vitu zile ako nazo.
Maina ũyũ nĩegũthiĩ gũkũ
zangu.
Ini.
ndegũikara.
Eh? Siendi bila hizo dokumenti zangu.
Huyu atae gani?
Hiyo shamba yenye tulinunua na Maina na hiyo plot lazima mtanipea. Nataka share yangu. Kama naenda kwetu niende na vitu zangu.
Ploti ilikuwa ya babangu.
Niwaachie hawa watoto wenyu.
Niliachia mama.
Sitaki hiyo demu yenyu mimi. Lakini nataka share yangu.
Ah, watoto wetu. Wewe kwani uko na mtoto hapo? Na watoto ni wa mtoto wangu.
Wenye
Unagawio kwani wewe ni mtoto wa mama?
Eh.
nataka yenye tulinunua na wewe Maina. Hiyo ni pesa yangu.
Kuna kitu tulinunua na wewe, mimi hakuna kitu tulinunua na wewe.
Mi sitaki ya hapa, mi sitaki shamba ya hapa, nataka yenye tulinunua na Maina. Hiyo ni share yangu. Mi siwezi enda kwetu hivi ama tu niende tu hivi.
Sema unasikia nasema mpaka ploti.
Eh?
Eh, ya mzee wangu.
Ha?
Mi sisemi hiyo.
Ya mzee wangu.
Acha kushinda ukichanganyisha mamu hapo.
Unaona pesa?
Ah, we ngirĩra we. Nyamazie. Na ndinakwambiaga huyu mwanamke wako hana adabu.
Sasa nikunyamazie mamu, unataka nikunyamazie sasa ile nakwambia ukweli?
Mpaka unanirukia mbele ya watu.
Na si tumekuja kuongea na tumekuja kutafuta ukweli. Si ni ukweli? Mam, kwa nini hutaki kusikia ukweli?
Sasa hapa Maina hata hakuna kuelewana.
Eh? Si ni ukweli?
Hii sio mwanamke hii.
Hmm? Ni ukweli mam?
Huyu sio mwanamke.
Eh? Ati si mwanamke. Nimekaa na yeye 30 years kama mimi si mwanamke. Mimi ni nini basi?
Wewe ukitaka kuenda kwenu, wewe enda kwenu, wachana na watoto wetu. Watoto tutalea.
Hakuna mahali naenda. Siendi. Eh? Siendi. Na Maina nimekwambia mama yako akiwa hapa siendi.
Bye. Mimi nitaenda, taachana naye huko.
Siendi.
Tama niko tigana kuu.
Huko town.
Zile vitu tumenunua za nyumba acha akae nazo.
Ai, umwachie vitu zako.
Nitamwachia, nitafanya nini mama? Nitanunua zingine.
Na mimi siendi.
Unajua ndio nakwambia Maina, huyu mwanamke kuko na kitu alikupea wakati mlienda tu huko town.
Akitaka kupeleka kwao apeleke.
Uliza Charity ni nini alimpea?
Kuna kitu alikuwa.
Eh? Uliza Charity ni nini alimpea? Huyo ni mtoto wangu na nimezaa. Wewe unatetea Maina, mimi sitetei Charity. Uliza Charity ni nini alimpea? Mtu anaweza aje kukaa na baba yake nyumba moja?
Hata watu wa ploti wanasemanga huyu mama uanga walikuwa wanasema huyu mama uanga amekalia huyu mzee wake sana. Nimesikia fununu.
Unakalia mtoto wangu.
Ameniaibisha ploti mpaka sijui tasema nini.
Sasa hii ndio nakuaibisha. Sasa hii nakuaibisha.
Pita mahali na pointiwa na mulika.
Unaonyeshano.
Naonyeshana.
Unaonyeshwa kidole. Huyo ndio Maina kuniaibishia mtoto kabisa.
Ule amekalia. Mpaka wanaume wenzangu.
Sio nyumbani, sio tauni. Na ndio
Sasa unaamini Kenya nakwambia? Eh?
kwa sababu mtoto wangu ni lazima msikize.
Kama sikuwa nataka Maina singetoka na yeye hapa. Singetoka na yeye hapa mam. Ningeenda town peke yangu.
Maina nikio ndirakũra kindu kiega we.
Ningeenda peke yangu town. Singetoka, singemwacha hapa na hao vijana wake.
Kama unakuja hata mnashikania na mtu mnaanza kumpiga.
Sasa tumempiga na nani? Eh? Steve wake huyo tu kijana wake ndiye amemgonga juu ameona.
Hii mambo mama, inabidi huyu mtu tuachane.
Amemgonga juu anaona atumii.
Eh?
Inabidi aende toke kwa boma yetu.
Siendi. Siendi.
Aende kabisa.
Kama nitaenda naenda na share yangu.
Share gani ulikuja naye kutoka kwenu? Ni nini ulikuja naye kwangu?
Sasa sisi ndio tumepeleka kwenu.
Sikutoka nayo, sikukuja nayo, lakini nataka share yangu. Mi siwezi toka kwa hiyo miaka yote niende bure. Eh? Muninyang'anya watoto. Niende ndio Charity amechukua bwana yangu.
Enda ukaolewe.
Mi niende huko.
Enda ukaolewe kwingine.
Mi hata siwezi olewa.
Utaolewa kwingine wewe.
Siwezi olewa lakini nataka share yangu.
Mam, kwa nini unauga maneno kama hiyo mtoto wako anaongea?
Hapana,
Muulize ni kwa nini anafukuza bibi yake.
juu mimi najua tu mzuri ni kumwekelea na mwekelea.
Mama anajua hakuna kitu anajua.
Hii maneno yote.
Ni bure. Mama sina kuambianga.
Yaani unataka kuniambia nimekuja hapa kuongea uongo?
Si pengine wacha nikwambie, unajua kwa nini kwanza kabla akuambie angekuja nyumbani kwanza aniambie hiyo maneno.
Ndio tuone vile tutazuliza.
Lakini si nilikuja nyumbani
Amewahi kuja.
Huko ushago kuko na watu,
mamu mkanifukuza.
Ati alikuja mamu ulimfukuza.
kuko na wazee, kwa hivyo wazee tunaweza waita.
Kwa nini ile time yenye nilikuja mamu haukunisikiza? Haukutaka kunisikiza, si mlinifukuza? Mlinifukuza.
Hata huko kuna wazee wa kijiji, angetafuta wazee wa kijiji wakuje tuongee nao.
Wakuje nao.
Sasa angalia nimekuja bila sweta.
Sasa anajileta peke yake. Sasa hata nikashindwa kama hana mzee wa kumtetea, wa kuongea na yeye.
Sasa mama, naweza enda ku
Kwani kwa mzazi kuna ukikuja na wazee, si hata kwani kuko na wazee, mkikuja nao, naye Maina aite wake.
Sasa mamu ulikuwa unataka nitafute wazee na wewe ndio uko hapa nyumbani. Sasa mimi na wewe nani anafaa kutafuta wazee?
Yes, ningetafuta wa huko.
Eh? Mimi natafuta wazee mimi nikiwa nani?
Si wewe ndio ulikuwa umeudhu sana.
Kwa hivyo wewe haujaumwa. Wewe haujaumwa. Wewe hakuna kitu yako imeharibika. Haujaudhika na hii mambo yote. Kwa hivyo hii uchungu yote tu ni yangu peke yangu.
Sasa ni uwe mtoto yangu juu ya wewe. Kidakasia hii. Je.
We.
Mambo ni yenyewe.
Baba Charity, umeamua tu unataka kuwa mtoto wako.
Hakuna mahali mamu sidanganywe. Charity hakuna mahali tunaoana naye. Ni mtoto. Ai. Taishi aje? Hiyo mambo imekuwa
Hebu tufanye hivi mam. Umesema Charity anakuja? Kwa sababu hii mambo venye naiona, naona ni kama inafaa usikie kutoka kwa Charity.
Charity nilijua tu.
Wakuje waongee hivyo, na kama itapatikana tutafute mzee asikize hii story, kwa sababu naona kwetu inakuwa ngumu. Acha Charity akuje, kwa sababu inaonekana hunisikizi, hutaki kunielewa. Na ile siku mama utanipigia, huoni ukinipigia simu ama ukipigia mama Charity hapa simu ukilia.
Hapana, nyinyi kile kitu mnafanya ni kuingilia mtoto wangu tu.
Ana create, anatengeneza mambo hayo.
Sasa nikuulize mama, kwani mimi si mtoto wa mtu? Mimi kwani sina wa kunitetea? Wewe unatetea mtoto wako na mimi, halafu na mimi. Kwa nini hausimami na saidi ya Maina na yangu? Juu kama mimi ni daughter in love yako.
Lakini wewe nilikwambia wewe ni kitu baya kabisa.
Huh?
Kwa hivyo hata siwezi simama na wewe hata kama nasimama. Juu hata ukikuja huku hata nikupee uende ukae kwa ile nyumba yako. Siwezi kaa na amani.
Ndio.
Na mimi
Kama sina amani tu mahali tuko hapa hapa ndio atakuwa kilete amani.
sasa Maina ndio huyo ametoroka nyumbani huko town.
Hakutakuwa
Na wewe ukuje unifukuze hapa?
Kwenda utaenda huku kwangu utakaa. Utakaa huku. Kama ni kwangu huku utakaa.
Na mimi naenda kama niko na haki yangu. Naenda kama niko na haki yangu.
na haki yako.
Siendi tu hivi.
Si basi kama haumutaki, si mumwambie basi achukue haki yake, basi mumpatie kama ni kitu.
Gani ni gani alikuja naye?
Mnakataa kunipea vitu zangu kwa nini?
Ni nini alikuja naye kutoka kwao?
Sababu inaonekana venye mnataka ikue, mnataka tuanze tena kukaa ni police case, sijui nini.
Ni nini alikuja naye?
We baba Charity.
Na si angeenda bado kwa chief. Kwa chief hajaenda akaripoti. Hajaenda. Kaingekuwa ni balaa. Yeye anajua yeye ndiye mwenye makosa.
So unataka tuende kwa administration, eh?
Hata kila wakati vurugu vurugu. Sasa hii amejifanya vile ako mzuri sana. Juu mama ako hapa.
Nakwambia ni anakuwaga kitu baya.
Wewe hujajifanya venye uko mzuri juu ya mama wako hapa.
Si uliniona vile alinikamata wewe? Hata kwa nyumba uangani hivyo hivyo tu.
Huyu unakuwaga na shida mtoto wangu.
Huyu anadanganya huyu tu.
Mimi sina shida na yeye. Na sasa ebu kama Charity angekuwa hapa, Charity angeongea ukweli.
Okay. Oh my God.
Eh? Juu huyu ni kudanganya anadanganya tu.
Kama watu wa ploti wanasema
Wacha Charity
Mama
umemkalia.
Sasa anakwambia na unaamini.
ungeona vile ungeona vile alikuwa amenishika.
Anakwambia hivyo na unaamini mam. Eh?
Ungeniona vile alikuwa ameninyonga.
Ile time yenye tulikuwa tunakaa na wewe ile time yenye tulikuwa tunakaa na yeye hapa, umeiyopata nimechapa Maina mimi? Hizo siku zote nimekaa hapa na wewe nyumbani, umeipata nimechapa Maina? Kwa nini nakwambia maneno na unaamini?
Unajua unaweza kuwa akipigiwa kwa nyumba lakini hataki kunionyesha ati amepigwa.
Amenipatia depression mbaya mama.
Lakini
Mwanaume anaweza piga nduru kwa nyumba.
Lakini pengine unampigagia kwa nyumba.
ungekuwa unajua, hatuwezi kaa na wewe hiyo miaka yote na ukose kujua. Kwa hiyo
Lakini wewe si unajulikana hata kwa hii kijiji vile unakuwaga.
uko na maneno yako mama.
We ngirĩra we. Na nĩngwĩrire tũtige gũtinda tũgĩcokaniria nawe.
Sasa mama,
Na sina tukirudishania na wewe, mimi ni walika yako.
unakasirika juu ya kukuambia ukweli. Si ni ukweli? Hiyo miaka yote tumekaa na wewe, kwa nini hukujua?
Mama hata huyu anastahili aende. Anastahili aende saa hii. Mtu amekuwa.
Nasikia Maina unasema tutoke kwa nyumba yenu tuende. Wacha tugojee Charity akuje.
Kwanza
Sababu mimi nataka usikize hii maneno kutoka kwa both side. Ndio ile siku itakuja iende venye wewe haugetaka ifikie hapo, usikuje kublame mtu. Kwa sababu mtoto wako anataka.
hata sijui ni nani alimpatia ruhusa ya kuingia kwa hii nyumba yangu.
Nani alikupea ruhusa ya kuingia hii nyumba yangu?
Si mama, tulikuwa tumeongea na wewe.
Mimi kama nikijua wewe ni mama kisirani hivi,
Nilikuwa nataka ujue ukweli, lakini Nilikuwa nataka ujue ukweli.
ungiingia kwa hii nyumba yangu.
Juu bado tu nakataa na ni kitu inaonekana tu hivi na hutaki kujua.
Hakuna ukweli uko nayo hapo.
Hmm? Wacha kudanganya mam, Maina.
So unataka kumaanisha hata Charity akikuja hapa hata ongea ukweli, si ndio?
Unaona huyu mtu kwa Dave huyu anamsupport mama sana.
Kwa hivyo walikuwa kimoja hata wakikuja.
Na kwa pamoja nikaa tamo akite.
Kwa hivyo hata amempaka.
Amempatia hongo.
Sana mpea hongo ya nini na pesa ulibeba zote? Ni nini niko nayo? Hizo siku zote tangu tuanze hizi story hata sijaifungua kazi. Kazi tu ni safari, safari, safari.
Na unakulanga nini?
Mmenihangaisha mpaka hata sina amani.
Unakulanga nini?
Eh? Tunakula.
Pesa
So unachukuanga zote mnaenda kukula na Charity. Eh?
ukilipisha nyumba alikuwa anachukua zote.
Na hata umeambia Charity yako na mimba.
Napeleka mpaka kwao.
Hmm? Umeambia mam Charity yako na mimba?
Eh, atoe anania.
Umeambia mam? Eh? Kwa nini unadanganya? Si umwambie hata Charity yako na mimba yako?
Hapana, sio yangu.
Si yako ni ya nani? Na hata Tony hakuwa huku, si alikuwa Mombasa.
Hiyo ni uongo tupu uko nayo. Mam tigako wenio.
Eh? We mama, nakwambia unasema nakuaibisha. Maina atakuaibisha double. Atakuaibisha double juu saa hii msichana wake ako na mimba yake kama hajakuambia.
Na hiyo ni ukweli.
Hmm? Unasema nakuaibisha.
Hiyo ni ukweli mam. Wacha Charity yeye akuje mwenyewe atuambie mimba ni ya nani. Si ni kweli?
Eh, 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 eh.
Kuna haja, si anasema ni ya Tony. Si anasema ni ya Tony.
Eh.
Charity wacha yeye akuje. Si umesema ako karibu? Wacha mpigie simu mwambie kama ni kwa nini anahafiki nyumbani. Akikuja yeye umuulize hiyo maswali. Kwa sababu mtu mwenye anajua mimba ni ya nani si ni mama.
Hey.
Si akuje yeye atuambie mwenyewe.
Acha kumtetea.
Si ndio?
Hmm? Hmm?
Haya.
Si ni kweli?
Ukweli, wacha tusikie ukweli.
Hmm?
Lakini mimi sijaamini hapo.
Mama, nakwambia utaibishwa. Utaibishwa. Najaribu kukufunua macho, hutaki kusikia. Saa hii huyo acha kukudanganya. Saa hii anakaa na Charity juu ako na mimba yake. Tony alikuja na akasema atatangu aende Mombasa hajaiguza Charity hivi.
Lakini Maina ai, mtoto wake.
Eh? I wish ungekuwa hapo mpaka Tony akiwa hapo na akasema mimba sio yake.
Mtoto wake.
Si mimba sio yake.
Wacha tugoje Charity akuje aongee ukweli.
Ha?
Si umesema mimba ni ya Tony? Si basi Charity akuje.
Ni ya Tony.
Hii mambo yenye unajaribu kuficha Maina kwa your mom, atakuja kuyajua. Hata kama si utamwambia, let me tell you, nature ni kubwa.
Wacha nikwambie mam.
The nature is big.
Wacha nikwambie mam. Tony alitoka Mombasa na venye alipata Charity na mimba, alisema hiyo mimba si yake. Na hata saa hii wameachana na Tony. Tony hata saa hii ameoa.
Na hiyo Tony ni ya wapi?
Si huyu bwana yake? Huyu bwana ya Charity, si walirudiana?
Bwana ya Charity.
Sasa unajua mimi hata sijajua hiyo ati Tony ati alipata mwanaume.
Walirudiana. Alirudiana na huyo Tony.
Na ukumbuki ukiambiwa ameolewa Charity.
Eh?
Sasa nilienda kumtoa kwake.
Unajua sasa mara
Nikaenda kukaa kwake. Mama, acha kudanganya. Hii mambo yote ni uongo. Ndugetikire, usikubali.
Wacha nikwambie mam, saa hii Tony alienda akapata mpaka, tulienda mpaka na Tony kwa Charity, akaenda akapata huyu kijana wako mwenye unatetea akiwa kwa huyo bibi yake.
Usikubali.
Tony alikasirika na akaenda na akapata mpaka hata mimba hata si yake. Eh?
Tony hata
Ameishi kutumia Charity pesa wanakula na huyu Maina.
Tony alienda juu alimgonga.
Ha, utakuja kujionea ukweli. Wewe kataa tu.
Alikuwa amechora mpaka kuninyang'anya kichwa.
Hmm?
Ah.
Unaona hivi? Nakwambia mam, utaaibika.
Guy.
Mama, ungenipata uhai.
Utaaibika mam.
Eh?
Hey.
Ungenipata uhai.
Ha.
Yaani unadanganya your mom.
Danganywa tu na Maina.
Unamdanganya live. Tulikuwa tunapanga.
Mama, nimewahi kukudanganya?
Hujawahi nidanganya.
Umewahi nituma kitu nikakosa, nikatoa mpaka shilingi yako change kutoka unizae?
Hapana.
Vile nimekuwa kwa kanisa, si ndio?
Mm.
Sasa huyu analeta mambo zake sasa. Acha hiyo
Mam, wacha
Ni sawa, ni sawa.
miaka.
Tulia mama.
nikwambie, eli mimi nakuja naleta mtu wa huyu, utakuja kujionea.
Ngoja. Hii mambo yote mam,
Ha?
Lakini wewe unajuaga tu wewe ni mtu wa muhahe tu.
sikiza, sikiza.
Mseme,
Hatukatai venye unasema hii mambo ililetwa na huyu mzee na Charity.
Mm.
Wacha tugoje Charity akuje aongee ukweli. Kwa sababu Charity alifukuza bwanake. Akasema nataka kuolewa na nani?
Na Maina.
Na your son. Wacha yeye akuje aongee kama ni ukweli, ni yeye alisema hivyo ama si ukweli. Sawa?
Hey,
lakini mimba sio yangu. Ni ya Tony. Tony alisema ni yake.
mtoto wako unaweza ingia naye kwa kitanda.
Ndio nashindwa mama.
Si ni laana hiyo.
Afaitae.
Sawa sawa. So guys, we hii story inafanya mpaka nasikia sijui niseme nini, but najua baada ya giza najuanga ni mwangaza. Kila kitu itakuwa na mwangaza yake, si ndio guys? We love you.
Aende. Sasa unajua hii maneno yenu inakuwa zito sana hata mpaka inaniuma, inanifanya niumwe na kichwa.
Mi wacha hivyo hapa. Vya kuteswa nilikuwa nateswa.
Director, tukatie kiasi hapo, tukoje Charity kama nakuja tuongee.